Hamjambo nyote, salamu za Azimio.
Weka chini.
Mnakubali Azimio? Mimi nitakuwa kwa ufupi sana. Mimi ni kiongozi wa vyama vya wafanyikazi hapa Kenya na Afrika mzima na ulimwengu, na mimi nawahakikishia kama mnaweza kufanya makosa mtapata shida ambayo haitakwisha. Mwaka wa 67 Mheshimiwa Kalonzo Musyoka yuko hapa, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga yuko hapa, Mheshimiwa Martha Karua. Mwaka wa 2006 na 7 walitupatia sheria mpya wakiwa katika bunge, sheria ambazo zinampa wakina mama ama wakina dada miezi 3 maternity leave, anaongeza mwezi yake mmoja, na hata wanaume wanapata 14 days kwenda leave ya maternity kama mmepata mtoto. Hizo gains zote tulifanya, William Samoei Ruto akiingia sitapotea. Mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kuambia nyinyi wa Kenya ya kwamba William Samoei Ruto hatakuwa president, na nikasema pia hatakuwa kwa debe, na kama serikali ingelifuatilia kikamilifu, yeye alichukua shamba la serikali akaweka hoteli yake. Alikuwa hafai awe kwa debe. Nasikia hiyo? Na wakabadilisha, wanasema mimi nilisema yeye atakufa. Hakuna cha kufa, nilikuwa najua anaweza kushikwa. Na mwisho kule kwetu Western Kenya, William Samoei Ruto na watu wake wale yeye yuko nao sasa ndio waliangusha viwanda vya sukari Mumias, hao ndio waliangusha. Na juzi anaenda kudanganya watu, yeye akichaguliwa ataamusha. Mimi nataka kuambia tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu, mnasikia, rais wetu atakuwa Raila Amolo Odinga.
Amolo Odinga, asante sana. Haya, Kibwezi, kwa kumalizia ya mwisho, Mheshimiwa Shahbal kutoka Mombasa.